Naitwa Agnes Atanazi Chilulumo, ndiye kaimu katibu wa mkoa wetu wa Songwe, lakini pia ndiye mwenyekiti wa baraza la wanawake. Nina sababu ya kushukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kututia moyo kama mkoa, kuweza kuitikia sauti ya mwenyekiti wetu wa mkoa kwamba leo ni siku yake ya kuchukua fomu. Na kwa jinsi mlivyopendeza, kwa jinsi mlivyojitokeza kwa wingi, tunaamini kwamba mna imani na uongozi wa mkoa. Mungu awabariki sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye ofisi yetu ya mkoa. Wengi mlikuwa hamfahamu ofisi yenu ya mkoa iko wapi. Ofisi yetu ya mkoa iko hapa Mbimba na siku zote ilikuwepo. Lakini cha ajabu watu wameendelea kutukana tu kwenye mitandao na kuzungumza kauli ambazo hazifai. Watu wanashindwa kuwauliza viongozi wahusika ambao wanasimamia hiyo ofisi ili waweze kuwaonyesha ofisi ipo wapi. Ni jambo la ajabu sana. Lakini kwa sababu ni mambo ya uchaguzi hatuwezi tukasema sana, lakini pia kila mtu na jinsi alivyoumbwa na jinsi alivyolelewa katika malezi yake. Lakini jambo lingine mimi ambalo nimelifurahi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya wamama hawa kuona kusikia kwamba una dhamira ya kuweza kutetea nafasi yako ya uwenyekiti, wakina mama walisema mwenyekiti wetu ametutumikia sana. Kwa hiyo wakaona ni vizuri waweze kukuchangia fomu wanawake, na wana hela yao shilingi 50,000 ya kuweza kuchukulia fomu. Kwa hiyo nilitaka niseme hivyo kwamba wakina mama hawa hawajakuacha bure, wakasema hapana, kwa jinsi ambavyo mwenyekiti wetu ametumika kwenye mkoa huu wa Songwe, hatuoni kitu kizuri ambacho pengine tunaweza tukakifanya kwake zaidi ya kuweza kukutia moyo, angalau hata waweze kukuchukulia fomu ili na wewe uone kwamba hawa wanawake wamekutia moyo. Ningeomba niweze kumkaribisha mwanamke mmoja ambaye ameandaliwa kwa ajili ya hili jambo ili aweze kutamka neno lolote. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Maria Alani Mdolo. Tumekuja kwa ajili ya mheshimiwa wetu, amekuja kuchukua fomu, tumekuja kumsupport kwa mambo mengi sana aliyoweza kutufanyia katika huu mkoa. Tumeweza kwamba tujihudhurishe kwa wingi, tujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuja kumsupport. Amepambana sana ndani ya hiki chama, hususan kwa watu ambao tulikuwa magerezani. Ameweza kupambana kwa hapa na hapa, kwa hali na mali, kuhakikisha watu wanaondolea gerezani, na hatimaye aliweza kufanikiwa hilo zoezi. Na mambo mengi sana ndani ya huu mkoa wa Songwe ameweza kuyafanya na kuunganisha mkoa ukakaa katika sehemu salama. Mpaka leo hii mkoa umesimama katika hali iliyo salama kwa sababu ya huyu mheshimiwa wetu. Tumeona tuongozane wa mama mkoa wa Songwe, tukatoa hela yetu, tukamchukulia fomu ili aje ajue kama tunamhitaji tena kwa mambo aliyoyafanya, tunamhitaji miaka 5 tena. Tumeona tuhudhurie, tuje tumlipie fomu, aendelee tena na tena kuweza kutuongoza kwa sababu tumejua.
Ni kwa sababu alituambia sisi kama viongozi wake wa ngazi ya chini kwamba atakuwa na zoezi la kuchukua fomu. Sasa sisi kama vijana ambao tunafanya kazi pamoja na yeye kwenye ofisi yake, tukaona ni vyema tumsindikize, na ndio maana viongozi karibu majimbo yote yaliyofanya uchaguzi wa ndani ya chama matano wote wako hapa, na sisi hatukusita kumsindikiza kwa sababu ni kiongozi ambaye tumefanya kazi naye vizuri. Mnapouona mkoa wa Songwe unasonga, basi kazi hii aliongoza yeye. Mnapoona swala la usajili limeenda vizuri, kazi hii aliongoza yeye. Mnapoona tunasifiwa kikanda au kitaifa, basi ni kwa sababu kazi hizi aliziongoza yeye. Sasa mkiwa na kiongozi wa aina hii ambaye anaweza kuwashirikisha watu na kufanya nao kazi kwa uzuri, na sisi viongozi wa chini tunakuwa hatuna budi kufanya naye kazi pale pote anapokuwa ametuhitaji. Na muamini tu kwamba kwa sasa bado ni mwenyekiti wetu, ni mpaka pale uchaguzi utakapokuwa umefanyika tena. Na sisi sio mbaya kumuombea mtu ambaye mmefanya naye kazi vizuri. Tunamuombea sana kwa Mungu, ikiwezekana arudi tufanye naye tena kazi.
Na naamini kwamba inawezekana sio mwisho wa kuchukua fomu leo na kurudisha. Kwa hiyo na wengine ambao wanaweza wakaona wanastahili kuwakilisha au kutuongoza, nafikiri ni muda wao pia wa kuja kuchukua fomu.
Mimi pia niwashukuru ndugu zangu wote. Naona mmeonyesha imani kubwa sana kwa mwenyekiti. Niwapongeze tu kwa hilo. Lakini nasisitiza tu, moja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tukijenge chama chetu kwa ajili ya kusonga mbele na kuhakikisha kwamba chama kinakuwa pamoja, lakini pia chama kinajengwa kwa wivu mkubwa kabisa. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nawashukuru sana viongozi wote wa majimbo mbalimbali nimeona. Hii inaonyesha kwamba kwa kweli tuko pamoja, si ndio jamani? Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, Mungu awabariki sana, tuko pamoja sana. Asante sana.
Kwanza Mheshimiwa Kaimu Katibu wa Kanda, nikushukuru wewe kwa kufika kunikabidhi fomu. Lakini nipende kuwashukuru akina mama walioona kuna umuhimu kumchangia mwenyekiti kumchukulia fomu. Mungu wa mbinguni awabariki sana akina mama. Nawashukuru sana kwa sababu mmefanya jambo kubwa, mimi sikutegemea. Wakati natoka nyumbani kwanza sikujua kusema nitaukuta umati kama huu. Nilijua nitamkuta katibu, atanikabidhi fomu na nitajaza nitarejesha. Lakini nashangaa nimewakuta. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu ni jambo kubwa ambalo mlifanya katika maisha yangu. Tumefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Najua jinsi gani mmeona nilivyoshiriki katika chaguzi na katika kujenga chama hiki, na ndio maana mmefika hapo kwa upendo wenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niwashukuru viongozi wa kanda, Mheshimiwa Mwakajoka, Mheshimiwa Ali Mwafongo, Mheshimiwa Mwarusanya, katibu wangu na waheshimiwa wote ambao mko mahali hapa. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu, na nawaombea kwa Mungu sana, kwa sababu sio jambo dogo mliolifanya katika maisha yangu. Najua nimefanya kazi na nyinyi sana, nimefanya kazi kwa upendo mkubwa, mmenishauri mengi katika uongozi wangu, na hakuna mtu ambaye nilisita kuto kumsikiliza. Kila mtu nilimsikiliza kwa wakati wako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niseme tu kama mlivyokuwa mmenipa nafasi, na leo tena narejea kuhitaji nafasi hii. Sijaja kuichukua nafasi kwa kurupuka, nimejipima kuhakikisha nataka hiki chama nikakiongoze tena. Kwa naomba mkaniunge mkono. Sio kipindi cha kampeni, lakini najua mnakopita huku kuna wapiga kura mbalimbali, lakini kuna wanachama. Mnajua mazuri niliyofanya, yale mapungufu ambayo mliona labda niko tofauti, basi mtanisamehe, lakini yale mazuri muyabebe iwe sehemu ya nani kwenu.